Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Mtazamaji wa Rick Media, tuko hapa Afrika Sana, tumekuja kuangalia Rayvanny akiwa anatoa mafuta kwa madereva bodaboda pamoja na bajaji ambao wameweka stika ya jina lake au picha yake pia. Na mbele yetu hapa ni manager wa Rayvanny, Makame. Ni aje bro?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
So far hongera sana kwa kuweza kumshika mkono Rayvanny mpaka kuwa hapa alipo leo. So unapitia changamoto gani?
Changamoto nyingi, si unajua muziki wana ulivyo, muziki una changamoto nyingi. Muziki unapotoa ngoma isipohiti inakuwa ni stress. Kwa hiyo nyimbo inapohiti, alhamdulillah tunashukuru Mungu. Kwa kama hivi maana kama unasema tunatoa unafanya activities kama hizi unasema unarudisha kwa jamii. Alafu ukiangalia muziki wako bado hujafika unapotaka, huwezi kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Lazima kwanza mafanikio unayopata unachoingiza kidogo unarudisha kwa jamii kama hivi unavyoona inafanyika.
Kuna watu wanaweza kuwa na comments kwamba kwa nini Rayvanny amekuja kuwapa madereva bodaboda na bajaji, kuna watu wanaumwa mahospitalini. Unaweza ukaambia neno gani? Maybe kuna project nyingine kwamba utakuja kuwasaidia watu wa hospitalini au wenye shida zaidi kuliko wa bodaboda na madereva bajaji.
Itafikia kwa sababu hili ndio la kwanza ndio wameanza. Kwa hiyo kokote tunafika.
Mipango ya Rayvanny iko vipi kwa mwaka 2019? Amechukua BET, sasa hivi tunategemea kwamba afike mbali zaidi, either arudi kwenye BET ile ile au afike mbali zaidi. Mipango iko vipi?
Alhamdulillah mipango ni mingi sana kwa sababu kwanza tuna huu mwaka ni hits. Yani hits only wanasema, hits za kutosha nyingi sana. Tuna collab nyingi international, yani ni nyingi sana. Kwa hiyo mipango ni mizuri. Mimi naamini katika mwaka ambao Rayvanny atafanya vizuri mwaka huu na mimi tutafanya vizuri sana kushinda miaka yote iliyopita.
Okay, unaweza kutugusia kidogo collab ambayo Rayvanny anategemea kuja nayo, kwa sababu kuna Harmonize ana collab nyingi amefanya, si ndio, za kimataifa, kumlipa Harmonize na kufika. Najua kuna competition kubwa sana WCB, mwenzako kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini Rayvanny sasa hivi anafanya sana zile collab na Diamond na watu wa chini bado. Unaweza kutugusia msanii gani wa kimataifa ambaye?
Mapema zitakapotoka mtaona wenyewe. Nikisema nitagusia sasa hivi mapema kwanza nitaondoa uhondo wote, utamu wote nitakuwa nimeuondoa. Kwa hiyo kuwa na subira, subira huvuta heri. Kuwa na subira kama ninavyokuambia, collab ni nyingi za kimataifa ambazo Rayvanny tukianza kuziachia ni collab juu ya collab, collab juu ya collab. Ni mwaka huu.
Okay.
Nadhani after Ramadhani tu.
Ile ya Jason Derulo ile itakuwa pamoja wapo ya
Vitu vingine hivyo tutaongea vitu vingine hivyo, sio lazima tuweke wazi sana, lakini inshallah Mungu akijalia mtajua kila kitu.
Okay, neno lolote kwa mashabiki wa Rayvanny na WCB kwa ujumla.
Waendelee kutusupport, kumsupport Rayvanny, waendelee kusupport WCB kwa ujumla. Kuna vitu vizuri zaidi vinakuja kwa ajili ya mashabiki wetu.
Okay. Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.